Umekata mwaka jana, mwaka huu hayaoti mpaka uende ukakate miti sehemu nyingine. Acheni kukata miti. Miti ndio uhai wetu, miti ndio uhakika wa maisha yetu. Ukiangalia mnahama toka sehemu moja kwenda nyingine kwa sababu mnakata miti sehemu moja inatengeneza ukame, mnaenda sehemu nyingine.
Naomba
Hiyo sio njia sahihi ya kuishi. Tunzeni mazingira ya eneo mlilopo ili mazingira yale yawatunze na ninyi. Sawa jamani? Wangapi hawataacha kukata miti? Wanyoshe mkono. Hamna miti ikatwe namna hii, tutakuta jangwa hapa kesho kutwa, na uharibifu huu utatuletea madhara sisi wenyewe. Tukipewa dhamana eneo tusimame kweli kweli kwenye kusimamia. Waje sasa wataalamu kufanya upembuzi yakinifu wa mradi, waone mazingira sahihi ya kuujenga mradi huu ili ulete matokeo kwenu.
sawa. Sawa.
Sawa jamani? Lakini nyinyi ndugu zangu, sasa nina ugomvi na ninyi. Nyinyi mnakata miti sana kubwa kubwa. Sasa nataka wewe bwana wa kilimo, wewe wa umwagiliaji,
Nipo hapa mheshimiwa.
wewe umekaa muda gani huko?
Nina takriban miezi 10 sasa.
Lakini sasa wewe uonyeshi kulijua jambo hili vizuri. Ni hata kushauri kwamba hao watu wanalima, tuwasaidie kwanza pampu nzuri kwa ajili ya kilimo chao, wazalishe zaidi. Soko lipo kubwa, sio zuri pia.
Ovyo ovyo sio zuri kwa sababu miundombinu, sababu barabara hamna, na alafu tunalima kweli. Na kuna mwaka umepita kama miaka 3 mimi nililima eka 2 na robo tu. Na nilikuwa natumia pampu za kawaida na kumwagilia kwa kawaida. Lakini ndio hivyo, mradi wetu hamna msaada zaidi. Tukabaki tu tuna nani.
Vitunguu soko ulipata
Kitunguu niliuza tu Mpanda hapa hapa nilikosa.
na hela ipo.
Inaendelea hivyo.
Kwa hiyo ukilima sehemu kubwa, maana yake mahali pa kupeleka vitunguu papo, si ndio?
Nitaomba msaada pia zaidi kwa sababu tunajituma, tunalima na ardhi yetu hii ukiangalia kama tikiti kama hizi, sawa. Hii hapa imetolewa tikiti kama 3,000 na ilikuwa ni heka moja tu na kidogo. Sasa ni ardhi tunayo ni nzuri, tunachoomba ni msaada zaidi kwenye ardhi yetu kama hii.
Haya, basi dhamira ya kuleta matokeo onyesha ilikuwa ni watu wanafanya kwa mazoea na kutimiza wajibu, na hicho ndio kitu ambacho hatukitaki. Inasikitisha kuona fedha zinatamkwa, fedha zikaenda zikaenda, watu wanashangaa hizo fedha zilienda wapi, matokeo yake ni nini? Hakuna. Eneo la kilimo ni zaidi ya hekta 500, kwa maana ya zaidi ya eka 1300 400. Eneo hilo ni kubwa, likitumika vizuri litasaidia kuwakwamua wananchi kiuchumi, lakini litachangia pato la nini? La mwananchi mmoja mmoja, la wilaya, la mkoa na la taifa. Na kazi yetu sisi ni kuhakikisha maeneo yanayofaa kwa umwagiliaji na kilimo cha namna yoyote yanatengenezewa miundombinu na kuwekewa utaratibu ili yawasaidie wananchi. Hapa sasa hakuna chochote, kwa sababu hata ukiangalia kilimo hicho cha 10% chenyewe huoni dalili ya kilimo cha 10%, na inaonyesha hapa ukilima mambo yananyooka kweli kweli. Kuna jamaa amebeba tikiti lake kubwa kabisa.